Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, January Makamba ametoa wito kwa wananchi wa vijiji vya Segoma na Bosha wilayani Mkinga kuendelea kulinda na kutunza mazingira ya mto Zigi ili kuwanufaisha vizazi vya sasa na vijavyo. Akizungumza na wananchi baada ya kutembelea mto huo ambao umekuwa ukivamiwa na wachimbaji wa madini ya aina ya dhahabu, Waziri Makamba amesema ikiwa wananchi watakuwa mstari wa mbele katika ulinzi wa mto huo, hakuna mtu yeyote atakayethubutu kuvamia. Swaumu Mavura anayo taarifa zaidi kutoka mkoani Tanga.
Haya kwa ajili ya matumizi yao.
Huo mto ndio unasaidia maji kwa wakazi wa hapa na mji mzima wa Tanga.
Mto Zigi ni moja ya mito mikubwa iliyopita katika mkoa wa Tanga na kuwa chanzo kikubwa cha maji kwa wananchi wa mkoa huu wakiwemo wanakijiji cha Segoma. Mto huu umekuwa ukivamiwa na baadhi ya watu kwa kufanya shughuli za uchimbaji wa madini aina ya dhahabu, hali ambayo huwasababishia madhara makubwa wananchi hawa, na sasa wanataka kufahamu suala la usalama wao ikiwa watataja majina ya wanaofanya uharibifu katika mto huo.
Je, yule mtoa asili, maana lazima mtoa asili awe ni mkazi wa hapa.
Ndio.
Mkuu wa wilaya tuomba taarifa, maana hayupo utakuja kumlaumu kumbe hayupo. Talindwa vipi mimi ili niweze kutoa taarifa na taarifa yangu itafika vipi sehemu husika? Inawezekana tunaliana wenyewe katika uharibifu huo, kama sio mtu wa mbali anayekuja kufanya hayo.
Utakacho tueleza, jina lako halitatoka na kazi itafanyiwa. Kwa hiyo nakuhakikishia hilo, yoyote yule atupe taarifa hizo. Asante sana.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba ametembelea na kujionea hali ya mto huo kwa sasa na kuwataka wananchi hao kuulinda kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Mwe na choyo, eh? Mtu yote msiruhusu asogelee pale, aingie mle ndani, achimbe madini, achafue, kwa sababu atahatarisha hata uwezekano wetu sisi wa kupata maji, atahatarisha uwezekano wetu wa kupata maji safi na salama. Kwa hiyo hiyo pia ni kazi naomba niwaachie uongozi wa kijiji, uongozi wa kata. Ni kazi njema, ni kazi ya ustawi wa watoto wetu na wajukuu wetu na vitukuu vyetu.
Akiwa kijijini hapo, Waziri Makamba ameahidi kuwasomesha watoto yatima 10 ndani ya miaka miwili kutokana na uwepo wa idadi kubwa ya watoto yatima katika kijiji hicho.
Uhakiki ufanyike vizuri na wa uhakika na kweli wawe watoto yatima.
Ziara ya Waziri Makamba bado inaendelea mkoani Tanga. Swaumu Mavura, TBC, Tanga.